Farouk Kibet oye! Akhonya anatosha ama hatoshi? Shalakha anatosha ama hatoshi? Ndakwa anatosha ama hatoshi? Leo tuko hapa na lengo moja tu. Lengo ni kutafutia kura Mheshimiwa Shalakha. Ukiona mimi nilihama chama cha DAP nikaingia UDA, najua ushindi itakuwa kwa Shalakha, mtu wa UDA. Tuko na broad based government, lakini ule hapa Malava mjumbe ni UDA, MCA UDA, ule ODM aende atafute mahali pengine. Hapa ni UDA uniform. Kwanza kwa MCA Shalakha UDA, mjumbe UDA, president uniform. Hata mimi hapo ndio niko tu, hapo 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 hapo. Jambo la pili ni kuwashukuru. Mlitusikia vile tulikuwa kampeni. Wale hamukutusikia mkafuata ile mkondo wengine ilikuwa inasema namna gani, Tawe Tawe Tawe. Mlipoteza, lakini mimi kama mtoto wa pasta naomba raundi hii usitupe kura yako River Nzoia, kwa sababu huyu kijana ndiye anaenda kushinda. Usifuatane na watu wa Tawe. Nyinyi mmeona Natembeya ameanguka kweli tangu apoteze kura? Alipata shock, sasa hii amelala tu kwa nyumba yake Trans Nzoia huko. Hapa Malava, asanteni kusimama na yeye. Na mimi nimeshikana hapa Western na jirani wetu Mheshimiwa Farouk Kibet na mheshimiwa wetu Mheshimiwa Ndakwa wa hapa. Tumeshikana na tushikane na Rais William Ruto. Sisi hatujitafutii chochote. Sisi tunatafutia nyinyi maendeleo, maendeleo. Ukiangalia upinzani na serikali, mahali gani iko maendeleo? Serikali ndio iko maendeleo. Barabara ya kutoka Malava kwenda Samisi, nani anatengeneza? Serikali inaongozwa na nani? Maji ya kutoka kule kwa Kevin Maero ya 2.4 billion kule Butali, ikiteremka ikija huku inatengenezwa na nani? Na serikali inaongozwa na nani? Sisi Waluhya wote na jamii ya Wateso na jamii ya Wakalenjin wa Mount Elgon tushike, tupatie Ruto 2.6 million votes ili atuletee maendeleo, maendeleo. Lakini wale wanakuja kufanya rally kesho pale Kakamega on Saturday, hao ni maendeleo gani unaleta? Wanakuja kupiga mdomo mdomo, tear gas itupwe, watu waumie, alafu watu wakufe. Nyinyi mnataka watu wakufe ama mnataka maendeleo? Kiongozi gani analeta maendeleo Kenya hii? Kiongozi gani analeta maendeleo?